Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nawaalika katika tafakari hii siku ya leo Jumatano tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tafakari yetu itaongozwa na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 38 hadi ya 44. Ndugu zangu wapendwa, ni asubuhi nyingine ambapo hatuna budi kujikabidhi mbele ya Mungu ili shughuli zetu zipate kibali mbele yake. Mwanadamu aliye sura na mfano wa Mungu hana budi kuonja upendo wake Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kazi yake ya kusambaza habari njema aliwahudumia watu roho na mwili. Tunamwona Kristo akitoa pepo, akiponya wagonjwa. Haya yote yamekuwa yakitendeka ili mwanadamu aondokane na karaha mbalimbali ili awe mtu mwenye furaha. Bwana wetu Yesu Kristo alitamani furaha hii iwafikie watu wote. Ndio maana alizunguka sehemu mbalimbali za Uyahudi kwa kuwatuma wafuasi wake au yeye mwenyewe ili kupeleka furaha hiyo. Watu walimsonga kila kona alipopita ili kuipata huduma yake. Nia njema ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyojaa upendo kwa watu wote, baadhi yao waliona kama ni huduma inayopaswa kutolewa kwa kundi fulani tu. Ndio maana walitaka kummiliki awe kama mali yao. Hapo tunaona kilema cha ubinafsi kinazaliwa. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 40 hadi 44, watu mbalimbali waliwekewa mikono na kuponywa na pepo wakawatoka. Baada ya kazi hiyo, alipotaka kutoka, wakataka kumzuia asiondoke. Walitaka awe wao peke yao. Huo ni ubinafsi. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia inampasa aende sehemu nyingine akahubiri. Kristo ni wa watu wote. Amekuja ulimwenguni apate kuwakomboa watu wote. Ndio maana siku ile alipoingia kwenye sinagogi kijijini kwake, alichagua kitabu cha Isaya sura ya 58 aya ya 6 iliyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hao anaokuja kuwaweka huru na vipofu kuona ndio hao aliyokuwa anawatafuta awahubirie, awape ujumbe wa Mungu. Si watu fulani tu, bali ni watu wote. Mtume Paulo katika barua ya kwanza kwa Timoteo sura ya 2 aya ya 6 akikazia wazo hilo hilo anasema, mwanadamu Kristo Yesu ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Anakazia kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya wote. Wokovu wa watu utapatikana kwa kufikiwa na habari njema itakayowageuza na kufikia hatua ya kumtafuta Mungu. Habari hiyo njema itawafikia baada ya kuhubiriwa. Ndio maana Kristo alitamani aende sehemu nyingine awahubirie. Ndugu zangu wapendwa, kilema hiki cha kutaka kummiliki Kristo huwakumba hata baadhi ya watu katika jamii ambao hupenda kuwamiliki baadhi ya viongozi kama ni mali yao.
Na kuona wengine kama hawana haki ya kuhudumiwa nao. Hilo ni kosa. Kama Kristo alivyopambanua kuwa amekuja ulimwenguni kwa ajili ya kuleta wokovu kwa wote, ndivyo Wakristo wanapasika kutambua hilo kuwa Kristo yupo kwa ajili ya wote, na kiongozi yeyote ambaye amepewa dhamana hiyo yupo kwa ajili ya wote. Yeye kama kiongozi anawahudumia watu wote na wote wana haki ya kuhudumiwa naye. Ndugu zangu wapendwa, mlango upo wazi kwa kila mwamini kumkimbilia Kristo na kumwomba chochote, naye atatusikiliza. Anatualika twende kwake pale asemapo, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Mwaliko wake ni kwa wote. Zaidi ya hayo, Yesu anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Luka sura ya 11 aya ya 9. Hivyo Kristo anatamani kumkumbatia kila mmoja kwa sababu anataka wote twende kwake. Wote tunaalikwa kumwomba chochote. Basi tuitikie mwaliko huu, tumwendee, tupate yale tunayotamani kuyapata kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo.